Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia katika jina la Yesu, ndugu mtazamaji. Kwa majina yangu naitwa Pastor Joshua Mabindo. Basi kwa muda mwingine tena nikukaribishe katika ibada ya leo ya mafundisho ya neno la Mungu. Ninaamini utabarikiwa sana ndugu yangu mama unanitazama, ndugu yangu baba, utabarikiwa sana. Nikuwa umechukua daftari lako, chukua Biblia na chukua kalamu na utabarikiwa sana. Basi kwa kumheshimu Mungu, fumba macho yako nipate kuomba kwa ajili ya neno la huyu Mungu aliye hai. Basi acha niombe. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mwema, Mungu mwaminifu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Imekuwa ni siku ya baraka na umetupa kibali kuja hapa kuyasikia maneno yako. Yuko ndugu yangu mtazamaji hapa, yuko mama, yuko baba, yuko kijana. Karibu Mungu umfundishe leo. Kamata kinywa changu ukanitumie tu kama chombo chako siku ya leo, ukaponye maisha ya huyu mtazamaji, ukamponye huyu mama, ukamponye huyu kijana, ukamponye huyu baba kupitia neno lako. Ninajua Mungu neno lako lina nguvu, ukatuhudumie kwa namna isiyo ya kawaida. Baba, nimeomba haya na nimeamini umeanza pamoja na sisi katika ibada ya leo ya mafundisho ya neno la Mungu. Nimeomba na nimeamini imekuwa hivyo katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki ndugu yangu mtazamaji, ubarikiwe sana. Sasa leo tutajifunza somo linasema ya kwamba kwa nini umeokolewa? Kwa nini umeokoka? Kwa nini Mungu amekupa neema ya wokovu? Nitazungumzia swala moja tu, na kupitia swala hilo utabarikiwa. Kwa nini umeokolewa? Jambo hilo moja linasema ya kwamba umeokolewa umjue Mungu. Narudia, tumeokoka au tumeokolewa, tumepewa neema ya wokovu. Jambo kubwa kabisa, tumjue Mungu. Namaanisha kwamba tumjue Mungu wa kweli. Unajua Biblia inasema ya kwamba tumepewa akili, tumepewa akili, na hiyo akili ndiyo ambayo itanifanya mimi, itakufanya wewe umjue Mungu wa kweli. Mwanzoni tulikuwa na akili ya kuabudu miungu. Naomba unisikilize. Mwanzoni kabla ya kuokoka tulikuwa na akili ya kufanya matambiko, tulikuwa na akili ya kuabudu mizimu na tuliitumikia sana mizimu. Lakini leo hii Bwana Mungu ametupa akili ya kumjua Mungu, Mungu wa kweli. Kila aliyeokoka amepewa hii akili ya kumjua Mungu wa kweli. Hebu nisome kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 20. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 20. Nitasoma kama inavyosema waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 20. Inasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Biblia inaweka wazi, inasema ya kwamba nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli. Maana yake nini? Mungu wa kweli. Na maanisha ya kwamba kumbe mwanadamu anapomjua Mungu, anapookoka, maana yake nini? Anakaribisha kweli katika maisha yake. Nisikilize ndugu mtazamaji, mwanadamu Anapookoka, anapofanya maamuzi ya kumwamini Mungu, maana yake nini? Anakaribisha kweli kwenye maisha yake. Na maanisha ya kwamba Mungu ndiye kweli. Ukimjua Mungu, maana yake ni umejua kweli. Unajua wanadamu wa leo wamepotoshwa, wamedanganywa, wameibiwa imani zao kwa sababu hawajamjua Mungu wa kweli. Ukimjua Mungu wa kweli, maana yake nini? Umejua kweli ndani yako. Unajua, ukiwa na kweli, nimekwambia mtu hawezi akakudanganya. Watu wengi wamedanganywa, wamepotoshwa kwa sababu hawana kweli ndani yao. Nisikilize, ukiwa na kweli ndani yako, hakuna mtu akukudanganya, hakuna mtu akukupotosha. Ukiwa na huyu Mungu aliye hai, utasimama kwenye kweli, imani yako haitapotoshwa. Watu wengi wa leo imani zao zimeharibiwa, zimepotoshwa kwa sababu wamemkataa Mungu. Ukimkataa Mungu, maana yake nini? Umekataa kweli. Kwa nini usidanganywe? Kama huna kweli ndani yako, kwa nini usidanganywe? Kwa watu wengi wamepotoshwa, wameharibiwa imani zao. Lakini nakuombea leo, kweli ya Mungu iwe ndani yako. Kweli ya Mungu ikiwa ndani yako, hautapotoshwa. Hakuna mtu akukudanganya. Ukiwa na kweli, ndugu yangu, hautayumba, utasimama imara, kwa kweli iko ndani yako. Watu wengi wamepotoshwa. Utaambiwa nikupe maji ya upako. Nisikilize leo, akikwambia chukua maji ya upako, mwambie hapana, hayo maji ya upako hayanitoshi. Ninamtaka Mungu aliye hai, atakayedumu pamoja na mimi, atakayesimama pamoja na mimi. Watu wengi wamedanganywa, utaambiwa ijua maji ya upako, chukua maji ya upako. Acha nikwambie, unapotoshwa. Kaa katika neno, mjue Mungu wa kweli. Ukiwa na huyu Mungu wa kweli, yeye ni zaidi ya maji ya upako. Nisikilize, mtu akikwambia chukua maji ya upako, mwambie hapana. Mwambie hivi, hata nyumbani kwangu kuna maji mengi, mengine yanatoka bombani. Usiogope kumwambia mtu, simamia kweli na huyu Mungu atakutendea mema. Watu wengi wamebadilishwa imani zao, wameharibiwa. Badala ya kuomba mtu ananyunyizia maji ya upako. Hautabarikiwa kwa namna hiyo. Akikwambia chukua maji ya upako, mwambie hapana, nataka maji ya uzima wa milele yatakayodumu. Mwambie hivyo, nitakayokaa nayo. Nataka maji ya uzima ya milele na milele yatakayokaa na mimi. Ukichukua maji ya upako utatumia leo, siku ya kwanza, siku ya pili yanaisha, unafuata tena. Chukua maji ambayo yanakaa milele. Ukiwa na Yesu, yeye ndiye nuru, atasimama na wewe, atakaa na wewe, atatembea na wewe milele na milele. Mimi niko hapo kusema kweli tu, naongea kweli. Ukimjua Mungu hautapotosha imani yako. Hakuna mtu akukudanganya. Hakuna mtu wa kuharibu mahusiano yako na Mungu. Watu wengi wameharibiwa mahusiano yao na Mungu. Mungu amesema ombeni, mwingine hata ombi. Badala ya kuomba ananyunyuzia maji. Ah, ni mama. Sikia nikwambie ndugu yangu mtazamaji, simamia imani uliyokabidhiwa. Kama ni maombi, omba. Kama ni kusoma neno, soma neno. Watu wengi wameharibiwa imani zao.
Mungu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura ya 10 mstari wa 14 na 15, Yesu anasema ya kwamba walio wangu nawajua. Anawajua. Yaani Mungu anawajua walio wake. Sasa swali, wewe unamjua Mungu? Unamjua naye kujua? Huo ndio mtihani mgumu kwa watu wengi. Unamjua naye kujua? Kwa watu wengi wameharibiwa, wamepotoshwa kwa sababu hawana kweli ndani yao. Kama unataka Mungu akusaidie, kaa katika neno, tamani kumjua Mungu, tamani kumtambua Mungu. Watu wengi tunaharakisha mambo. Acha kuharakisha mambo, tamani kumjua Mungu kwenye maisha yako. Usikimbilie vitu usivyovijua. Mtu akikwambia chukua chumvi ya upako, mwambie hapana, hata chumvi ninao nyumbani. Mwambie chumvi ninao nyumbani. Unaona chumvi ya upako, kwani huna chumvi nyumbani? Unakimbilia maji ya upako, kwani huna maji nyumbani? Mengine hadi yanatoka maji bombani. Chota hayo, sema amina. Achana na vitu usivyovijua. Kaa katika neno. Nilisema kwamba watu wengi wamekuwa wavivu. Watu hautaona mtu anaomba, anaenda kanisani, hautaona. Lakini mwambie maji ya upako yapo, anakimbilia. Mwambie chumvi ya upako ipo, anaikimbilia. Mwambie leo tuna ibada kanisani, hautamuona. Mwambie leo tuna maombi ya kufunga, hautamuona. Hey, mwambie leo maji ya upako yanauzwa leo shilingi 10,000, 10,000, atakimbia haraka kufuata maji ya upako. Kwa namna hiyo hatuwezi tukaenda, hatuwezi tukavuka. Achana na hayo mambo, kaa katika neno. Nilisema kwamba hapa ndiko kuna uzima. Ukimtambua Yesu ukakaa katika neno utafika mbali. Ndugu yangu mtazamaji, kaa katika msingi wa neno, tamani kumjua Mungu katika maisha yako. Achana na vitu ambavyo usivyovijua, kaa katika neno. Watu wengi wamepotoshwa, imani zao zimekufa. Mwanzo alianza vizuri, alikuwa mtu mwombaji, alikuwa mtu mpenda ibada, lakini baada tu ya kuanza kukimbilia vitu asivyovijua, imani imekufa. Ulikuwa na mzigo wa maombi, unashangaa leo hii hata kuomba uwezi. Ukianza kuomba unapiga miayo. Shida nini? Kuna roho ambayo imeingia ndani yako, imekuzuilia, imekufunga. Nami natamka leo hiyo roho ikuachie, uwe na kiu ya kuomba kwenye maisha yako. Kaza na kuomba mama, mama, usivunjike moyo. Maombi ni kila kitu, usitafute mbadala wa maombi kwenye kuombaomba. Achana, achana na mambo mabaya, achana. Shida wengi, watu wengi wanapenda kudanganywa, ndio wengi wanavyopenda kudanganywa. Watu wengi wamedanganywa, wamepotoshwa, wameharibiwa. Kana udanganywe? Mimi siko hapa madhabahuni kukuambia uongo, niko hapa madhabahuni kukuambia kweli. Hata unafuata maji ya upako, kwani nyumbani hauna maji? Yako mengi eh? Unafuata chumvi, kwani nyumbani hakuna chumvi? Si kila siku unaweka kwenye mboga? Hey, jamani. Achana na hayo mambo, kaa katika neno, dumu katika maombi. Mimi nasema tu, ukinichukia sio mbaya, lakini mpende Yesu naye kuhubiria leo, mfuate Mungu naye kuambia leo. Nasema hivi, ukinichukia mimi sio mbaya, lakini mpende Mungu naye kuambia habari zake. Kaa katika msingi wa neno, kaa katika neno, Mche Mungu katika maisha yako, mfate Mungu katika maisha yako, usikubali udanganywe. Nimekwambia kwamba tafuta kumjua Mungu katika maisha yako. Ukimjua Mungu maana yake nini? Umejua kweli. Ukijua kweli, hakuna mtu wa kukudanganya. Watu wengi wamedanganywa kwa sababu kweli haiko ndani yao. Usidanganywe tena, usipotoshwe. Kaa katika neno, kaa mbali na dhambi. Nasema hivi, kaa mbali na dhambi. Kama uko unavuta sigara, acha. Unakunywa pombe, acha. Acha. Unavuta tumbaku, acha. Sisi wa Tanzania, sisi watu ni wagumu kuelewa. Mtu nisikilize ndugu yangu mtazamaji, Mungu anatamani akusaidie wewe. Mungu anatamani atembee na wewe, anatamani atumike pamoja na wewe, anatamani akusaidie, anatamani aanzie wapi anapoona oh, wanadamu wengi wameharibika, watu wengi wamekengeuka, watu wengi imani zao zimepotoshwa, kweli haiko ndani yao. Acha nikwambie leo, Mungu akusaidie ndugu yangu, ukae katika neno, ukae katika maisha ya kumjua Mungu katika maisha yako. Kaa katika neno lake, tamani kumjua yeye. Achana na imani potofu, achana na kudanganywa. Usikubali udanganywe. Kwa nini udanganywe wakati Yesu yupo? Yesu ndiyo kweli. Ukiwa na hii kweli hautapotoshwa mama, ndugu yangu, baba, hautapotoshwa. Utakaa kwenye kweli na huyo Mungu atakusaidia. Na kutamkia Mungu akusaidie leo, na kutamkia Mungu akuinue leo, na kutamkia Mungu afungue macho yako rohoni, afungue akili yako. Bwana Mungu akusaidie. Ninaomba niishie hapa. Kanisa la leo limepoteza mwelekeo kwa sababu hatujamjua baba yetu tunayemtumikia. Bado hatujamjua, tumepotoshwa kwa sababu hatujamjua Mungu. Imani zimepotoshwa. Oh, Mungu tusaidie. Ndugu zangu, imani imepotoshwa leo. Hatujamjua huyu Mungu aliye hai. Haujamjua baba yako. Ukimjua Mungu, ukimjua baba yako, utafanikiwa katika yote. Ukimjua Mungu, utafanikishwa kwenye njia yako. Kata na kumjua Mungu ninayekuhubiria leo, hiyo njia yako utaifanikisha, hiyo njia yako itafanikishwa. Kazana kumjua Mungu. Acha nikuombee, acha nikuombee. Fumba macho yako, fumba macho yako. Usikubali udanganywe tena, usikubali upotoshwe tena, usikubali. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, na kuomba Yesu nisamehe makosa yangu yote, dhambi zangu zote, uovu wangu wote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele, na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu milele na milele. Sema amen. Basi acha nikuombee ndugu yangu, acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu mchana wa leo. Asante kwa ajili ya ndugu yangu mtazamaji, neno lako amelisikia. Ninatubu kwa ajili yake, ninaomba rehema kwa ajili yake. Baba, msamehe leo. Ninamwombea huyu mama, ninamwombea huyu baba, ninamwombea kijana. Bwana Mungu msaidie, simama pamoja naye, akakae kwenye kweli yote, akadumu kwenye kweli yote, Nakataa kuchukuliwa na mafundisho ya uongo katika maisha yake. Nakataa siku ya leo. Bwana Mungu akusaidie mama, Bwana Mungu akusaidie kijana, ukae kwenye kweli, ukae kwenye neno. Mafundisho ya uongo nakataa. Bwana Mungu akusaidie mama, asimame pamoja na wewe, akuoneshe njia iliyo ya kweli, aweke kiu ndani yako ya kupenda neno na kuombea leo, na kuombea leo, ukamjue Mungu katika maisha yako, ukamtambue Mungu katika maisha yako. Baba, nimeomba na nimeamini umetenda makubwa kwa ajili ya mama. Ninamwombea pia hata huyu mama ambaye ni mgonjwa, huyu baba ambaye ni mgonjwa, ambaye ni mdhaifu, naituma neno kwake likamponye kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa toka kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kila namna toka kwa jina la Yesu. Natamka uzima ndani yako, natamka uponyaji. Bwana Mungu akuponye, aponye hiyo kansa, aponye uvimbe kwa damu ya mwana kondoo. Mateso toka kwa jina la Yesu. Mwachie mtoto, mwachie binti, mwachie mama, na kutamkia uzima katika mwili wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na nimeamini Yesu umetenda kwa hiyo mtazamaji, katika jina la Yesu, amen. Bwana Mungu akubariki sana ndugu yangu. Nami pia nimebarikiwa kupitia somo hili. Asante sana ndugu yangu mtazamaji. Nikuombe share kwa watu wa masomo ambayo unayowasikiliza, share kwa watu wengi wajifunze na utabarikiwa sana. Kanisa la leo tumepoteza mwelekeo ndugu zanguni. Tusipoambiana ukweli tutaenda wapi? Hebu nikuombe, Mungu amekupa nafasi, hubiri watu. Mungu amekupa nafasi, wahubirie watu, usiache kuwahubiria watu. Kanisa la leo tumehama kwenye njia ndugu zanguni. Huo ndio ukweli. Mungu atusaidie. Nikuombe ndugu yangu, hebu tamani kuwafundisha watu wengi pia na wewe. Share huu ujumbe kwa watu wengi, waambie, watumie, tutabarikiwa na kanisa la Mungu, tutarejeshwa kwenye kweli yote. Mungu akubariki sana. Ninawapenda sana watu wote. Mungu awabariki sana. Na pia kama unabariki, usiache kucomment. Usiache kucomment, pia subscribe. Kuna mafundisho mengi sana, sana ambayo Mungu amenipea, natamani afikishe kwako na utabarikiwa sana. Kwa usiache kusubscribe na utabarikiwa sana. Mungu akubariki sana. Mama unanitazama, baba unanitazama, Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.